Diwani wa kata Imalinyi Onesmo Liandala ndiye aliyeibua hoja ya kutaka mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Wanging'ombe Anthony Mahwata na makamu mwenyekiti Geoffrey Nyagawa wahojiwe na kuwataka madiwani wenzake wamuunge mkono juu ya suala hilo.
Jambo hili limetugawa madiwani. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Najua kuna madiwani wanafiki wamo na mashabiki. Limekuwa likizungumzwa, mwenyekiti unajua, makamu anajua, mbunge anajua, na mbunge limekuchafua kisiasa, na ninalisema katika baraza lako hili kwa sababu na nyinyi mlizungumza kwa uwazi kwa wananchi wote wa Wanging'ombe, wanajua kwamba mbunge wetu ni binafsi, anapeleka miradi yake yote kwenye kata yake ya Igwachanya na maeneo mengine hazingatii, lakini haina ukweli. Mimi nataka niseme Mheshimiwa mbunge kwamba upo hapa, haya ninayosema mimi nilisikia yakiwa redioni, lakini leo wakati nikisoma kabrasha ya baraza nikaona kumbe kamati ya fedha ilikaa kuyajadili. Hili ni hoja katika baraza hili, na wajumbe naomba mniunge mkono.
Mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Ali Kasinge amesema halmashauri lazima iwe na usimamizi wa karibu kwenye miradi 7 inayotarajiwa kukamilishwa.
Kwamba kwa mwaka wa fedha 2016/17 halmashauri yako ilitenga kupitia mapato ya ndani shilingi milioni 35 kwa ajili ya maandalizi ya kujenga hospitali ya wilaya. Lakini pia ilitenga shilingi bilioni 1 ikiwa ni ruzuku kutoka serikali kuu kwa ombi maalum kwa ajili ya maandalizi hayo hayo ya kujenga hospitali ya wilaya. Kwa kuwa eneo halisi la ujenzi wa hospitali ya wilaya bado halijaeleweka kwa taratibu za kujadili na kupitishwa kwenye baraza, na kwa kuwa halmashauri haijajadili ajenda hii kwa upekee wake, na kwa kuwa bado ajenda hii imeendelea kuleta sintofahamu miongoni mwa mamlaka mbalimbali ndani ya wilaya, ni wakati sasa kuhitimisha ajenda hii. Agizo: ajenda hii iwasilishwe rasmi.
Mbunge wa Wanging'ombe Mhandisi Gerson Lwenge yeye amesema suala la fedha za kukarabati kituo cha afya Wanging'ombe bado lipo kwenye mipango ya serikali. Naye mwanasheria wa halmashauri Kenneth Mgina yeye amesema hoja hiyo ilitakiwa iwasilishwe siku 4 kabla ya baraza hilo kukutana.
Malumbano. Upande ambao unatuhumiwa utasema si kweli na ule upande mwingine utasema ni kweli. Kwa hiyo kuna utaratibu. Hoja hiyo inatakiwa iwasilishwe kwa mkurugenzi siku 4 kabla na iweze kuandaliwa.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Mlele, Abul TV.